Na Botswana pamoja na Zambia zilikuwa waanzilishi wa nchi za mstari wa mbele, yani frontline states, ambazo zilitoa msaada mkubwa kwa wapigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika, ambazo zilikuwa ni Afrika Kusini, Angola, Msumbiji, Namibia na Zambia. Botswana ilitumika kama njia kwa wapigania uhuru waliotoroka nchi zao kuja Tanzania na Zambia kupanga mikakati ya ukombozi. Miongoni mwa wapigania uhuru tuliowapokea kupitia Botswana ni Mzee Nelson Mandela ambaye alikuja Tanzania kwa ajili ya mikakati hiyo, lakini the safe pathway ilikuwa ni Botswana. Tanzania na Botswana ni miongoni mwa nchi zilizounda Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani Southern African Development Community, SADC ya awali ile mwaka 1980. Hii yote ni uthibitisho kuwa Tanzania na Botswana ni nchi zenye uhusiano wa muda mrefu. Hivyo basi, kama nilivyosema, ziara hii inatupa fursa ya kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano wetu. Asubuhi alipofika Mheshimiwa Rais, tulikuwa na mazungumzo ya mmoja kwa mmoja, lakini baada ya hapo tukaingia kwenye mazungumzo rasmi pamoja na watendaji wetu. Ndugu zangu wanahabari, tuliyoyazungumza katika vikao hivyo ni kama yafuatavyo. Mheshimiwa Masisi alijikita zaidi katika kutafuta namna ya kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati yetu, hususan katika nyanja za kiuchumi, na katika hilo tumeangalia eneo la biashara na uwekezaji. Tumeona kuwa biashara kati ya mataifa yetu mawili imeongezeka kutoka shilingi za Tanzania milioni 731 mwaka 2005 hadi kufikia shilingi bilioni 3.5 mwaka huu 2020. Aidha, Botswana imewekeza nchini miradi yenye thamani ya dola za Marekani milioni 231 ambayo imetoa ajira zipatazo 2128 kwa Watanzania. Na miongoni mwa miradi mikubwa waliowekeza ni ule mradi wa Mlimani City. Wengi tunakwenda pale kununua, tunakwenda na watoto wanacheza na nini, lakini ni uwekezaji wa Botswana walioingia mkataba pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nataka nitumie fursa hii kumhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba tutalinda mradi ule uweze kuendelea kwa muda mrefu, kwa sababu mradi ule pia mbali na biashara imekuwa kivutio kwa Watanzania wengi. Hata hivyo, pamoja na kuongezeka kwa biashara na uwekezaji, mimi na kaka yangu Masisi tumeona kuwa kiwango hicho ni kidogo sana ukilinganisha na uhusiano tulionao na fursa zilizopo kwenye mataifa yetu mawili. Hivyo basi tumekubaliana kuwahamasisha wafanyabiashara wa mataifa yetu mawili kuchangamkia fursa zilizopo. Lakini pia tulikubaliana kutanua maeneo ya ushirikiano na kubadilishana uzoefu kwenye maeneo mbalimbali. Kama mnavyofahamu, Botswana inasifika kwa kupiga hatua kubwa kiuchumi barani Afrika, na sekta za uchumi wa Botswana ni madini, yaani almasi, ambapo inaongoza kwa kuuza madini hayo duniani. Lakini haiongozi kwa bahati mbaya. Botswana ilijipanga na kujiwekea mikakati mizuri kushikilia zao lao na kuweza kuuza duniani. Kwa hiyo nasi tumejifunza mengi kutoka kwao na tumekubaliana timu yetu ya wataalamu waende Botswana kujifunza mikakati ya Kuendeleza madini yetu nchini kwa ajili ya biashara duniani. Lakini pia Botswana ni wauzaji wazuri wa nyama duniani. Sisi Tanzania tuna madini mengi, vivutio vingi vya utalii na mifugo mingi, lakini hatujafikia nafasi ambayo Botswana wamefikia kwenye biashara hii barani Afrika na duniani pia. Hivyo basi tumekubaliana kushirikiana kwenye maeneo hayo. Sambamba na hayo, ili kukuza na kupanua maeneo ya ushirikiano, tumekubaliana kufufua tume ya pamoja ya ushirikiano ambayo ilianzishwa mwaka 2002 na kufanya mkutano wake wa mwisho mwaka 2009. Tumewataka mawaziri wetu wa mambo ya nje kuitisha mara moja mkutano huu, na kwa sababu kuna magonjwa haya ambayo yanatuzuia kusafiri au kukutana kwa pamoja, basi tutaangalia njia ambayo ni rahisi na itakuwa njia njema kwa nchi zetu mbili kufanya mkutano huu. Lakini ni muhimu mkutano huu ukafanyika kwa haraka ili kuangalia maeneo ya ushirikiano ya kiuchumi na kijamii kwa undani zaidi. Lakini pia tumejadiliana kuhusu masuala ya kikanda, kibara na kidunia, na hasa kuhusu maendeleo ya usalama, ambapo tumekubaliana kuendeleza ushirikiano hususan kupitia taasisi ambazo nchi zetu ni wanachama kama vile SADC, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa. Mwisho na kwa kifupi, hayo ndiyo tuliyojadiliana na kakaangu Masisi, na nataka kuitumia fursa hii kurudia tena kumshukuru kwa kuja kutembelea Tanzania, na kwamba kutembelea kwake na tuliompangia kufanya kumempa hamu naye anialike mimi kwenda kwake, na nimepokea mwaliko huo wa kutembelea Botswana. Nimemwahidi kwamba nitatembelea wakati utakaporuhusu, lakini nimemhakikishia kwamba nitatembelea Botswana. Mwisho kabisa, napenda kutumia fursa hii kuhakikisha